Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri na tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Sofia Amani, nitakusomea habari za kitaifa na habari za kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Nezia Masinde. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais wa Zanzibar Daktari Mwinyi asema mchakato wa Zanzibar kutumia teknolojia ya treni kama magari umekamilika. TBA na CRDB kushirikiana katika uwekezaji wa sekta ya miliki. Na katika habari za kimataifa, idadi ya watu waliopoteza maisha kufuatia tetemeko la ardhi nchini Afghanistan yaongezeka zaidi ya 1400.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tunaanza na taarifa inayoeleza kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema tayari mchakato wa Zanzibar kuanza kutumia teknolojia ya treni kama magari umekamilika na hivyo itaanza kutumika kama usafiri, ikiwa ni kama ya kwanza kwa teknolojia hiyo kutumika hapa nchini. Kutoka Zanzibar, Goodluck Msola ametuandalia taarifa zaidi ambayo inasomwa hapa studio na Mohamed Jamal.
Dr. Mwinyi amesema hayo visiwani Zanzibar wakati akizungumza na wanahabari na wahariri kutoka vyombo mbalimbali vya habari, ambapo amesema Zanzibar itakuwa na usafiri wa treni ambazo zitatumia barabara moja na magari. Aidha, Dr. Mwinyi amesema jambo linaloifanya Zanzibar kufanya maendeleo ni ukusanyaji mzuri wa mapato, nidhamu ya matumizi ya fedha za serikali pamoja na uwepo wa amani na utulivu, huku akiwataka wa Zanzibar kuendelea kuwa na imani na serikali kutokana na mipango iliyopo.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema siri ya kwanza ni amani katika nchi, umoja wa wananchi, utulivu. Unajua, wakati ule tunapokuwa tumekosa amani au wananchi si wamoja, kuna migogoro, kuna malumbano, huwezi kufanya mambo ya kimaendeleo. Mimi namshukuru Mungu, toka nimeingia mimi, wananchi ni wamoja. Wananchi hata zile sehemu ambazo zilikuwa mtafaruku ni mkubwa, sasa hivi tulivu kabisa. Imetupa nafasi ya kufanya mambo ya kimaendeleo. Tumejenga mashule, tumejenga mahospitali, tumejenga barabara, tumejenga miradi ya maji, tumejenga miradi ya umeme, tumejenga viwanja vya ndege, tumejenga bandari. Haya yote yaliyotajwa hapa katika utangulizi yamefanyika kwa sababu ya amani na utulivu tuliokuwa nao upande mmoja, upande wa pili ukusanyaji mzuri wa ushuru.
Hata hivyo, Rais Dr. Mwinyi amesisitiza malengo ya serikali ya Zanzibar ni kuhakikisha kunakuwa na upatikanaji wa maji, kukuza uchumi wa buluu pamoja na miradi itakayoboresha huduma za Wazanzibar.
Ni kushukuru sana Mohamed Jamal kwa taarifa hiyo. Mgombea mwenza wa nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi ameendelea na kampeni akinadi sera za chama hicho pamoja na mgombea wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwanahabari wetu Nancy Ibrahim anatueleza zaidi.
Mamia wananchi wa kata Mwandoya ndani ya jimbo la Kisesa wilayani Meatu wamekusanyika wakimsikiliza mgombea mwenza wa urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi wakati akihutubia kwenye mkutano wa hadhara wakati akiendelea na mikutano yake ya kampeni mkoani Simiyu. Katika mkutano huo wa kampeni, Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi alitumia nafasi hiyo pia kumnadi mbunge wa jimbo hilo la Kisesa Musa Godfrey Mbuga pamoja na diwani wa kata ya Lubiga Juma Mpina ambaye ni kaka wa mbunge wa zamani wa jimbo la Kisesa Luhaga Mpina. Pamoja na mambo mengine, Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amekuwa akiinadi ilani ya uchaguzi mkuu 2025-2030 ambayo inaelezwa kwamba imelenga kwenda kuboresha maisha ya wananchi na ustawi wa maendeleo katika miaka mitano ijayo, huku akitumia nafasi hiyo kuwaomba wananchi kumchagua mgombea urais wa CCM Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, wabunge na madiwani wa chama hicho.
Na hapa ndio anatoka Mpina, eh? Ni hapa anatoka, eh? Atakayepigia simu amwambie kaka yake mkubwa alipita hapa. Kaka yake mkubwa? Kaka yake mkubwa alipita hapa. Na mwambieni asiponipigia kura, asiponipigia atakuwa amekosa adabu ya Kisukuma kabisa. Sawa eh? Maana nilipopita mara ya mwisho aliwaambia kwamba ni kaka yake, mnakumbuka? Aliwaambia sio? Kwa hiyo mkumbusheni kwamba kaka yake alipita hapa na anasubiri akirudi tena anataka urudishe tena hiyo kadi ya chama chako kipi, urudi CCM, sawa sawa? Na mimi nitapokea kadi yake mimi mwenyewe. Simtumi mtu yeyote.
Kadi ya mdogo wangu Mpina nitaipokea mimi mwenyewe. Na nimeambiwa kuna ndugu yake mmoja ameenda naye chama kingine. Ni kweli? Ni kweli?
Ni kushukuru sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, tuelekee sasa mkoani Shinyanga ambapo mgogoro wa ardhi uliodumu kwa zaidi ya miaka 10 baina ya Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Tanzania Mwamva na wananchi waliovamia na kuanzisha makazi ya kudumu hatimaye umetatuliwa rasmi na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Deogratias Ndejembi. Mwamvita Mkondo ametuandalia taarifa zaidi kutoka manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga.
Mimi nashukuru sana, ninachojiandaa mama ataondoka na kula nyingi sana za kutisha hapa.
Sana mkuu wa mkoa, umetupambania kwa kweli, lakini pia hata serikali ya Mama Samia naishukuru sana, na mwezi wa 10 asiwe na wasiwasi, yaani mwezi wa 10 ni kutiki.
Ni furaha kwa wananchi wakiwemo waliopoteza matumaini ya kupata haki zao. Baadhi yao walikuwa wamesahaulika na kushindwa kuendeleza maeneo yao. Wameishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuwarudishia furaha iliyokuwa imetoweka kwa muda mrefu kwa kupoteza matumaini ya kupata haki yao.
Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na Mkuu wa Wilaya. Naamini leo umetufungua kutoka katika kifungo. Nakushukuru sana pamoja na Waziri wa Ardhi, na washukuruni wote na wote mliofanya jitihada hizi za kuweza kutuachia huru. Naamini inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa.
Yaani nashindwa hata niongee. Yaani mimi niseme mkuu wa mkoa, kwa kweli niseme nakushukuru sana. Ulikuwa mkuu wetu wa wilaya hapa, ukatuhakikishia kwamba utalipambania swala letu. Kwa kweli mimi niombe Mungu tu kwamba kama itabidi serikali yetu kupandisha madaraka uongezeke zaidi. Amekuja mkuu wetu wa wilaya, amekuja amefanya kikao na sisi hapa. Kaniuliza karibu mara 4 hapa, mzee Kachemba, swala lako nalimaliza. Kwa kweli nimpe hongera sana, maana maswala huwa yanaanzia chini. Nyinyi mngekataa kusema kwamba sisi hawa hawatambuliki, serikali ya juu haiwezi kujua yanayoendelea huku. Bila nyinyi sisi tusingefanikiwa. Nashukuru sana mama, karibu na miaka 10 leo hii napaangalia kama kituo cha polisi kwamba pale nikienda naweza kawekwa ndani.
Mkuu wa mkoa, kwa niaba ya familia yangu nakushukuru sana kwa sababu umetupambania bado ukiwa mkuu wa wilaya hapa Kahama. Leo hii umetupatia majawabu ya sahihi. Tulikuwa tumezingirwa hapa, yani hapa kulikuwa na vita kweli. Watu wapo hapo walikuwa si watu. Basi bwana.
Kupitia mawasiliano ya simu yaliyoweka wazi mbele ya wananchi wa kata ya Malunga, Waziri Ndejembi alitoa maelekezo kuwa wale wote waliokuwa ndani ya hekari 40 zilizoachwa mwaka 2021 kwa maamuzi ya hayati Dr. John Magufuli, lakini walisahaulika wakati wa utekelezaji, sasa watatambuliwa rasmi na kumilikishwa maeneo yao.
Kwa wale waliovamia, nasema tena bila kufupisha maneno, wale ambao walivamia wale hawana haki yoyote hapo katika maeneo hayo,
Ndiyo, ndiyo,
ni wale tu waliosahaulika
ndiyo.
baada ya maelekezo yale kutoka ya ambao waliachwa, ndio wale ambao tunawashughulikia, na ndio Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nilikupa msimamo huu wa wizara.
Nashukuru sana.
Ndio, na muda si mrefu nitatuma timu ya kamishna
Ndiyo, ndiyo,
ije kwa ajili ya kuwatambua hao
ndiyo.
ili tuweze kuona namna gani tunawapa miliki zao.
Nashukuru sana.
Kwa waliovamia, hilo hatuna msalie mtume na sheria itafuata mkondo wake,
Nashukuru Mheshimiwa Waziri.
haina neno.
Asante.
Yaani serikali hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan haitaki kumwonea mtu.
Nashukuru sana sana Mheshimiwa Waziri.
Na ni maelekezo ya rais wetu ya kwamba yoyote mwenye haki yake na apewe. Lakini sasa humo hatutaki na mwingine na yeye akaja kuminya haki za wengine kwa kujifanya naye alikuwepo.
Hakika.
Ni kushukuru sana Mwamvita Mkondo kwa taarifa hiyo.
Na mtazamaji, turejee tena jijini Dar es Salaam ambapo katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya matibabu ya physiotherapy, hospitali ya Revive iliyopo jijini Dar es Salaam jirani na hospitali ya Ocean Road inatarajia kutoa huduma za matibabu ya physiotherapy bila malipo Septemba 6 na 7, yaani Jumamosi na Jumapili, na kuwataka wananchi kujitokeza kupata huduma hiyo. Mwanahabari wetu Mrisho Mapeyo ametuandalia taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam na waandishi wa habari, mkurugenzi mtendaji na muasisi wa hospitali ya Revive Dr. Lekani Pashni amesema wameamua kuadhimisha siku hiyo kwa kutoa huduma za matibabu ya physiotherapy ili kuongeza uelewa wa tiba hiyo kwa jamii, huku mmoja ya wataalamu wa tiba hiyo Nathanael Stanley akifafanua.
Physiotherapy Day, we are proud to announce to help our community in Tanzania in the path of health and wellness. At our clinic, we believe that movement is medicine. So the more you are active, the more you are towards taking the journey for the wellness.
Cha kwanza, kati ya mfupa na mfupa, yani bone to bone, katikati kuna kitu kinaitwa disc ambacho kipo kama laba ya kiatu. So function ya hicho kitu ni kuzuia weight ya mwili wako isielekezwe sehemu moja. So kinachokuja kutokea ni kipi? Kama mtu atakaa vibaya, atapeleka shingo yake mbele, aidha akiwa amelala au amekaa, atasababisha uzito wote wa mwili kuelekezwa sehemu moja, ambacho kinachokuja kutokea ni kwamba ile disk itapoteza uelekeo wake, itaenda aidha nyuma au mbele. Ikija nyuma, inakuja inabonyeza uloto ambao tunaita spinal cord, uloto wa uti wa mgongo. Sasa effect ya kwanza inayotokea kwenye uloto ukibonyezwa, cha kwanza mtu atasikia ganzi ambazo haziishi, zitaanza kutokea eneo lile ambalo pamebonyezwa, lakini zitasafiri kuja mkononi na chini.
Hata hivyo, mtaalamu huyo wa matibabu ya physiotherapy Nathanael Stanley ametumia mchoro wa uti wa mgongo wa binadamu kueleza maradhi ya maumivu ya viungo na tatizo la ganzi miguuni linavyotokea na matibabu hayo yalivyo, huku Diana Rose Mteri, mtaalamu wa physiotherapy kwa watoto, akiwataka wazazi wenye watoto wenye utindio kujitokeza pia.
Nafanya kazi kama physiotherapist na tuna deal pia na watoto wenye changamoto kama utindio wa ubongo pamoja na uchelewaji wa watoto kukua. Kwa kama una mtoto wako ana changamoto kama hizo, unaweza ukatufikishia pia, tunaweza tukadili naye na kumsaidia kufikia hatua ambazo anatakiwa kuzifikia. Siku ya Jumamosi tutakuwa na maadhimisho ya physiotherapist. Kwa kama una ndugu yako, una rafiki yako, unaweza mkafika pia kwa pamoja ili kuweza kujifunza na kujua ni nini tunaweza kuwasaidia katika jamii yetu ya Kitanzania.
Maadhimisho ya siku ya kimataifa ya matibabu ya physiotherapy yanatarajia kufanyika Septemba 8 mwaka huu, siku ya Jumatatu, lakini hospitali ya Revive inafanya maadhimisho hayo siku za mwisho wa wiki ili kuhudumia watu wakiwa mapumziko, ambapo huduma zitafanyika kwenye kituo kilichopo Posta jirani na hospitali ya Ocean Road pamoja na kituo cha Masaki.
Ni kushukuru sana Mrisho Mapeyo kwa taarifa hiyo. Hali ya vifo vya mama wajawazito pamoja na watoto, utoro wa madaktari katika hospitali ya serikali ndani ya mkoa wa Kusini Pemba umetajwa kupungua kufuatia kukamilika kwa miradi ya afya kama vile ujenzi wa hospitali ya Abdallah Mzee yenye kujumuisha nyumba za madaktari pamoja na uwepo wa wataalamu. Mwanahabari wetu Goodluck Msola ametuandalia taarifa zaidi kutoka Zanzibar.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, Daktari Hamisi Suleiman Hamisi, daktari dhamana hospitali ya Abdalla Mzee iliyopo katika visiwa vya Pemba, amesema miradi hiyo inatekelezwa na serikali ya awamu ya 8 chini ya Dr. Hussein Mwinyi imeleta mabadiliko ikiwemo kuongeza morali kwa madaktari kufuatia nyumba walizojengewa, ambapo pia imeweza kutokomeza utoro kwa madaktari wengi wa hospitali za serikali.
Sababu kwamba saa nyingine mgonjwa au daktari anaweza kuwepo chake akasema tu bwana, mimi nina shida hii na shida hii, kwa sababu labda usafiri na kadhalika. Lakini kwa sasa hivi kutokana na tupo ndani, kwa hiyo tunajuana sote, kwa ule utoro kwa kweli umeondoka kabisa, yani haupo kabisa. Na saa nyingine ilikuwa kwa shida tu za nyumba na hivi kwamba mtu daktari anaweza akatoka hapa akaenda zake Unguja. Yani kulikuwa kuna hivyo, tuna shida kama hiyo kwamba madaktari anafanya kazi Abdalla Mzee lakini anaishi Unguja. Lakini kwa ile kupata hizi nyumba, kwa hiyo daktari kama amewekwa na familia yake, kwa hiyo wanapatikana na ule utoro umepungua sana.
Kwa upande wake, Daktari Fatuma Ahmed Mohamed, Daktari dhamana kutoka hospitali ya wilaya Vitongoji iliyo katika mkoa wa Kusini Pemba amesema uwekezaji wa Rais Dr. Hussein Mwinyi umeifanya hospitali hiyo kutoa huduma kwa wagonjwa takriban 400 kila siku kutoka wagonjwa 60 kila siku, huku idadi ya kina mama wanaojifungua katika hospitali hiyo ikifikia kina mama 350 kutoka kina mama 50 kila mwezi.
Namshukuru sana kipenzi chetu Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutuletea mradi huu. Ametutoa kwenye level ya vitongoji cottage mpaka sasa hivi tumefikia hatua nzuri, tupo kwenye kuhudumia wilaya. Maana yake sasa hivi tupo kwenye vitongoji district hospital. Tuna uwezo, tulikotoka tulikuwa tunaweza kuhudumia kwa siku wagonjwa 60 mpaka 80. Sasa hivi tunaweza kuhudumia wagonjwa mpaka 400 maximum. Kwa kweli tuna vifaa vya kisasa humu ndani, maabara, sehemu ya mionzi, x-ray, ultrasound, kipimo cha moyo ECG. Tuna madaktari wa kutosha, tuna madaktari bingwa. Daktari bingwa wa kina mama anapatikana hapa sasa hivi katika hospitali yetu. Kwa kweli ujio huu wa madaktari bingwa umetusaidia sana kupunguza vifo vya kina mama na watoto.
Nao baadhi ya wakazi wa Pemba wameshukuru serikali kwa kuwawezesha kupata matibabu bila malipo sanjari na chakula ambacho wanapata mara tatu kwa siku bila kulipia pesa yoyote.
Vitongoji. Vipimo ambavyo vinapatikana hapa ni bure, wakati awali vilikuwa unalipia. Dawa zinapatikana hapa. Hakuna siku mtu umekuja hapa au baada ya kufanyiwa vipimo unataka kwenda pharmacy unaambiwa dawa hakuna. Kwa hiyo dawa zinapatikana, vipimo vya moyo vinapatikana, vipimo vyote vinapatikana hapa hospitali ya Vitongoji. Yote hayo nani kafanya? Ni Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Ndogo tu ya kote sasa tumepata hospitali ya wilaya, huduma zimekuwa nyingi sana, madawa mengi, wagonjwa tunapata wengi na madawa mengi kupita kiasi, na hata huduma za chakula nzuri tu kiasi ambacho kinafanya wagonjwa wengine hata ukimtoa hapa kwa mimi sitoki kwanza, sijabesa, kwa vile huduma za chakula zinazopata kwa ni nzuri na za dawa.
Lakini sasa hivi tunashukuru. Na kwa upande wa wazazi huduma ni nzuri za kuridhisha, tunajifungua yani tunaridhika roho yetu. Ibaki Mwenyezi Mungu tena akiwa akaleta mtihani wake ile hawana jinsi. Lakini sasa hivi kwa madaktari wanapambana kuzaliwa watoto njiti, wanashughulika. Kama ni operation mjamzito anashughulikiwa na anatoka kwa usalama. Vifo sio vingi, hatuvisikii sana kusema kwetu, tuseme ukweli tu. Kwa vifo vya uzazi nani na muda sijavisikia kwa hapa hospitali.
Ni kushukuru sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Imeelezwa kuwa ujenzi wa miradi ya elimu 6 katika mkoa wa Kaskazini Unguja ikiwemo shule za magorofa umesaidia kupandisha ufaulu kutoka wastani wa asilimia 99.1 mwaka 2019 hadi asilimia 73 mwaka huu 2025. Kutoka Zanzibar, mwanahabari wetu Goodluck Msola ametuandalia taarifa zaidi.
Shule hizo ambazo hujengwa kwa mtindo wa magorofa matatu kuelekea juu kwa shule za msingi na sekondari za visiwa vya Zanzibar umetajwa kuchangia katika kukuza elimu kwa mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo kwa mujibu wa katibu wa itikadi, uenezi wa mafunzo wa mkoa wa Kaskazini Unguja Hamada Shah Vuai amesema shule hizo zimejengwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili kuboresha mazingira ya elimu, ikiwa ni sehemu ya miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya 8.
2019-20 hadi asilimia 73 kwa mwaka 2024-2025. Kiwango cha ufaulu kimeongezeka kwa asilimia 73 kwa sasa. Zimezalishwa skuli mbili za advance kutoka mwaka 2022 hadi sasa, ambayo skuli ya kwanza ni skuli ya advance ya Mahonda na skuli ya pili ni skuli ya advance ya Mkwajuni. Skuli hizi kabla uwepo wa magorofa haya hazikuwepo, lakini sasa ni chimbuko la uwepo wa G+3 ambazo tupo nazo kwa sasa.
Aidha, Vuai amesema hadi sasa kati ya miradi 48, miradi 39 imekamilika, ikiwemo miradi ya maji, miundombinu ya michezo, barabara pamoja na masoko ambayo imeleta hamasa kubwa ya ukuaji wa maendeleo katika mkoa huo, hali ambayo imewafanya wananchi kuendelea kupiga hatua kila kukicha.
Katika sekta ya afya, jumla ya miradi miwili imetekelezwa na yote imeshakamilika. Sekta ya michezo, mradi mmoja umetekelezwa na unaendelea katika hatua za mwishoni, bado haujakamilika. Sekta za maji, jumla ya miradi miwili imetekelezwa na imekamilika yote kwa pamoja. Lakini sekta za barabara, tuna barabara 19 ambazo zinakamilisha sasa hivi.
Barabara 12 zimeshakamilika na barabara 7 sasa hivi zipo katika hatua za mwishoni kutekelezeka. Kwenye sekta ya biashara, hasa kwa upande wa masoko ya wajasiriamali, tunayo masoko 4 ambayo 4 yote hayo yameshakamilika, matatu katika hayo wananchi wameshahamia kwa ajili ya kufanya biashara zao.
Naye mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Seif Ali Iddi iliyopo Bumbwini amesema kukamilika kwa shule hiyo kumewafanya wanafunzi wake kuendelea kupunguza utoro, huku akishukuru serikali kutokana na kuboresha mazingira ya elimu ya sasa ambayo imeimarisha miundombinu ya tehama pamoja na sayansi.
Ni kushukuru sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji wa TVE, tuelekee sasa mkoani Njombe ambapo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na aliyekuwa mtiania wa ubunge kupitia CCM jimbo la Makambako, Deo Sanga maarufu kama Ja People, amewataka wana CCM wote waliotiania kugombea ubunge katika majimbo 6 ya uchaguzi ndani ya mkoa wa Njombe kuungana kuwa kitu kimoja ili kuhakikisha chama hicho kinashinda kwa kishindo uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka huu. Taarifa zaidi na Ibrahim Mlele kutoka Njombe.
Deo Sanga amesema hayo alipokuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi zilizofanyika katika jimbo la Lupembe, kata ya Mtwango, ambapo amesema kuwa mchakato wa kura za maoni umeshapita, hivyo ni wakati wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kuunganisha nguvu kwa pamoja ili chama hicho kiweze kushinda uchaguzi mkuu hapo baadaye mwaka huu.
Kuanzia sasa msisikilize maneno ya watu yanayosema wewe diwani, mtu fulani alikuwa anakupinga, wewe mbunge, mtu fulani aliyekuwa anakupinga. Huyo usimsikilize, hatuna nafasi naye. Tunakwenda kutafuta kura, tunakwenda kutafuta kura. Hatuna muda wa kusikiliza mtu anayesema fulani ndiye aliyokuwa anakupinga. Huyo usimsikilize, wewe ndio mbunge sasa, wewe ndio diwani sasa. Sasa umsikilize wa nini? Hata mimi wakati siku ile nachukua Chongolo anachukua fomu, niliwaambia msije kwangu kuniambia kwamba fulani hakukutaka, sitakusikiliza.
Makofi, makofi tafadhali.
Na ninaomba na nyinyi madiwani mlioko, wabunge mlioko hapa, msiwasikilize watu wanayosema wewe Mwanyika, wewe Swalle, fulani hakukutaka. Mwambie nafasi hiyo sina.
Kuna kikwazo.
Hilo sasa limeshapita. Hilo sasa limeshapita. Sasa tunakwenda kutafuta kura.
Baadhi ya wagombea walioshiriki uzinduzi wa kampeni hiyo akiwemo Edwin Enos Swalle wamesema kuwa wako tayari kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi.
Sisi ni timu ya CCM. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachowaomba, kile kipindi cha kumpima mgombea wa CCM kimekwisha. Tarehe 29 hatupigi tena kura kwa kupima vyama vingine. Tuna mgombea mmoja wa Chama cha Mapinduzi, ni Dr. Samia Suluhu Hassan, ni Edwin Swalle. Oktoba tuna
Barabara kama alivyosema Sanga, barabara ya Kibena Lupembe Madeke mpaka Ifakara, lakini tuna barabara nyingine ya Itoni au wanasema Nundu kwenda mpaka Lusitu mpakani, lakini tuna barabara kubwa ya Makambako Songea. Mtakuwa mmetusikia tukisema kwa nguvu kubwa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tumeongea kimikakati.
Wananjombe, kapigeni kura, kahamasishaneni mpige kura. Mimi kwa kule Makete, wana Makete wanajua kwamba tunaenda kupiga kura tarehe 29, madiwani wote 23, mbunge na kura zote 70,000 tunategemea kupeleka kule Chama cha Mapinduzi.
Kwa upande wao watiania wa ubunge ambao kura hazikutosha akiwemo Joram Hongoli pamoja na Gaston Kaduma wamesema kuwa kwa sasa wanaungana na wagombea walioshinda ili kutafuta kura za chama hicho.
Kwa hiyo naomba wote ambao walikuwa na makundi mbalimbali, walikuwa naunga wagombea wengine, sasa hivi tunaunganisha nguvu kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi wa kutosha ifikapo tarehe 29 mwezi Oktoba.
Wapiganaji wenzangu wote walionisaidia kufa na kupona, wakiamini kwamba ningeenda kumsaidia Edwin Swalle, nawaomba kwa unyenyekevu mkubwa tuungane pamoja kushinda uchaguzi wa 2025 tarehe 29 mwezi wa 10. Naombeni sana ndugu zangu, mmefanya kazi kubwa.
Wilaya ya Njombe ina jumla ya majimbo matatu ambayo ni Makambako, Lupembe na jimbo la Njombe mjini. Kutoka hapa katika kata Mtwango, hapa jimbo la Lupembe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Ni kushukuru sana Ibrahim Mlele kwa taarifa hiyo. Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mbeya kimewataka wanachama wake na kuwaomba wananchi mkoani humo kuhudhuria mkutano wa kampeni wa mgombea wa urais wa chama hicho Dr. Samia Suluhu Hassan ili kusikiliza sera na ahadi zinazotolewa kisha kuwachagua wagombea wake kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Taarifa ya Daniel Simelta kutoka mkoani Mbeya inaeleza zaidi.
Katibu wa CCM mkoa wa Mbeya Langaeli Akio amesema hayo alipozungumza na waandishi wa habari kuhusu maandalizi ya mkutano huo, ambapo amesema kuwa atafanya mikutano katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Mbeya ikiwepo Mbarali, Rungwe na Mbeya mjini.
Tarehe hiyo 4 ataanza asubuhi na mkutano wa kwanza katika mkoa wa Mbeya ambao utafanyika wilaya ya Mbeya vijijini, mji wa Mbalizi, na mkutano utafanyikia kwenye uwanja wa Mlima Reli. Wito wangu, natoa wito kwa wananchi wote wenye vyama na wasio na vyama kujitokeza kwa wingi katika mikutano hiyo niliyoisema, ili mgombea wetu akutane na watu wengi, aeleze ilani ya chama chetu na sera zetu, ili wananchi wakivutiwa nazo tarehe 29 Oktoba watupigie kura na kukichagua tena kwa mara nyingine Chama cha Mapinduzi kiweze kushika dola na kuongoza nchi yetu na taifa.
Nao baadhi ya wananchi na wagombea ubunge wameeleza matarajio yao juu ya ilani ya chama hicho katika adhima na malengo ya kuwasaidia Watanzania.
Ujio wa Mheshimiwa Rais ni jambo zuri zaidi. Kama unavyojua, katika ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025, Mheshimiwa Rais yeye pamoja na wenzake wanaomsaidia kazi wametekeleza vizuri zaidi. Lakini matarajio yetu kwamba sisi wakazi wa mkoa wa Mbeya kuja kusikiliza ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030 ambayo inaelezea azma na malengo ya kumsaidia Mtanzania. Kwa matarajio yetu ni makubwa sana kuja kumsikiliza, kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi, kumsikiliza mgombea wetu, nini kile ambacho tutafanyia mkoa wa Mbeya kutoka 2025 kwenda 2030.
Zote anapokuja mkubwa sehemu yoyote ile, tunajua kuna mabadiliko hasa positive ambayo anaenda kufanyika. Tunamkaribisha sana, lakini pia tunamngojea kwa hamu na bashasha kubwa. Kama mnavyoona kumechafuka huko kote, tunamsubiria mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini na mgombea wetu wa urais wa Chama cha Mapinduzi.
Mbeya tuko tayari kuweza kumpokea Mheshimiwa Rais na mgombea wa urais katika nafasi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha kwamba anakuja kuelezea yale mazuri ambayo ameyafanya katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, lakini pia wananchi wa Mbeya wana matarajio makubwa sana kuona kwamba atakuja kuwapa matumaini mapya katika miaka 5 inayokuja. Tunafahamu rais wetu amekuwa ni rais wa vitendo zaidi, rais ambaye anaeleza vitu ambavyo vinatekelezeka. Miradi kadhaa ambayo aliisema tumeiona kwa macho yetu. Barabara ya njia 4 kazi inaendelea. Mradi wa maji hapa mjini wa Kiwira kazi inaendelea. Lakini pia umaliziaji wa uwanja wa ndege kule unaendelea.
Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Ni kushukuru sana Daniel Smelta kwa taarifa hiyo. Wananchi wa Mwaja wilaya ya Singida mjini wameiomba serikali iwaangalie ili wapate maji muda wote. Kwa undani wa taarifa hii anayo Amini Nyaungo.
Maji ni uhai. Upatikanaji wa maji katika kijiji cha Mwaja mkoani Singida umekuwa hafifu, na hapa wenyewe wanaeleza namna ya upatikanaji wao wa maji.
Maji huwa yanakuja kwa wiki mara moja, na yanapokuja ni kuanzia saa 6, saa 6:30 usiku. Kama jana yamekuja saa 6:30, hakuna aliyelala hata mmoja, na maji yanatoka ni kidogo mno.
Hayatoki kwa wakati, unaweza tukakaa wiki mbili hatujaona maji hata siku moja, au yanakuja siku moja usiku tu wakati kulala, kiamka asubuhi hatuyaoni tena wiki mbili. Kwa hiyo msikitini kwangu hapa na wananchi wote kwa ujumla hapa kanisani wote maji hamna.
Kama jana litoka majira ya saa 6 na maana hapa kuja kuona tena maji mpaka Jumatano. Na ni usiku saa 8 au saa 9.
Mamlaka inayohusika na maji SUWASA na wanasemaje juu ya tukio hili?
Maji tunayoyazalisha ni lita zinazopata milioni 10, lakini mahitaji zaidi ya milioni 24. Kwa hiyo unakuta tunakidhi mahitaji kwa asilimia 43.
ETV imemtafuta mkuu wa wilaya ya Singida Godwin Gondwe, na hapa anawapa amani ya moyo baada ya kuona kile ambacho kinachoendelea. Kauli ya kiongozi inatoka hapa.
Imeingia milioni 130 ili kisima kirekebishwe ili wananchi muweze kupata hayo maji kwa uhakika. Kwa maji yaanze yatoke mchana, wayajaze usiku, maji yatoke mchana. Wasijaze mchana, maji yatoke usiku. Hilo la kwanza. La pili, kesho mpite hapa mwaja. Mpite pamoja muangalie maeneo ambayo maji yamefunguliwa na hayaendi, tuone je nini tatizo na mtatue ili watu msikitini waende waswali.
Ni kushukuru sana Amini Nyaungo kwa taarifa hiyo. Wakala wa Majengo Tanzania TBA kwa kushirikiana na benki ya CRDB wamefanya kikao cha pamoja kilicholenga kujadili ushirikiano katika uwekezaji wa sekta ya miliki ili kuboresha na kuendeleza makazi nchini. Mwanahabari wetu Recho Chacha ametuandalia taarifa zaidi.
Akizungumza baada ya kikao hicho, mkurugenzi mtendaji wa CRDB Abdulmajid Nsekela amesema lengo ni kuhakikisha wananchi wananufaika na miradi ya nyumba zinazotekelezwa kwa ushirikiano huo. Amebainisha kuwa CRDB iko tayari kushirikiana na TBA ili kuhakikisha wadau wa pande zote mbili wanapata makazi bora na ya kisasa.
Kwa pamoja tumeridhia kabisa kushirikiana kwa karibu sana. Lakini sio hilo tu, hata wafanyakazi wetu ni moja ya wadau tarajiwa kwenye majengo haya. Kwa hiyo nitoe tu kuhakikishia kwamba au niwaahidi kabisa benki iko tayari kushirikiana na nyinyi. Tutakuwa karibu, tutasaini MOU ya karibu kuonyesha mashirikiano yatakavyokuwa. Pongeze kwa mawazo mapya haya, make haya ndio mawazo ambayo yataibadilisha Dar es Salaam na Tanzania. Sisi tumekuwa ni waumini wa kujenga nyumba zetu, lakini kwa nchi ambazo zimeendelea nyumba zinajengwa na developing partners ambao ni real estate developers kama TBA, ambao kunaweka miundombinu, kila kitu kinakuwa tayari na wananchi wanaoishi pale wanaishi kwenye maisha mazuri zaidi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa miliki wa TBA FRV Saidi Mdeme amesema kikao hicho kimeweka msingi wa utekelezaji wa miradi mikubwa ya makazi ikiwemo ujenzi wa nyumba za kisasa katika eneo la Canadian Masaki jijini Dar es Salaam. Ushirikiano huo ni sehemu ya utekelezaji wa sera mpya ya serikali inayoitaka TBA kushirikiana na sekta binafsi pamoja na taasisi za kifedha katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Ni kushukuru sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo ambayo imesomwa hapa studio na Nancy Ibrahim. Na mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Sofia Amani. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.